Kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 2018, gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inasema Cristiano Ronaldo kutimkia Juventus kwa euro milioni 88. Na habari nyingine katika gazeti nasema CAF yaitoa Mtibwa Sugar kifungoni. Leo ni gazeti la Tanzanite. Na habari nyingine nasema Olson asema Mkenya anayecheza kombe la dunia Urusi 2018. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Kaseke Ngasa kamili CAF waahidi kuiletea sifa Tanzania. Na habari nyingine nasema Wilson atua nchini, Unilever yatoa zawadi kwa washindi. Na habari nyingine nasema Simba yatuma rambirambi kwa Ngonyani, ni baada ya kifo cha Profesa Maji Marefu ambaye alikuwa ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba. Kocha Croatia ampongeza Modric. Na habari nyingine nasema TFF yaitaka Mtibwa kulipia faini kucheza kombe la CAF. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Singida United ya dinda Mtibwa Sugar ruksa CAF, lakini habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Watoto wa Tanzania waondoka Urusi na ndoto za kucheza kombe la dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mtoto Patrick awaliza wengi. Hii ni katika upande wa burudani baada ya mtoto Patrick wa Muna Love kufariki. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo katika upande wa michezo na pambana na habari kubwa nasema Simba Singida heshima. Na habari nyingine nasema England shangwe kila mahali. Pluijm mguu sawa Azam. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Mambo yainyokea Mtibwa CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaongeza nguvu kimataifa, ni baada ya kuongeza wachezaji watatu katika michuano ile ya kombe la shirikisho. Na gazeti nyingine inaitwa Rai Sport lenye Rai, gazeti la Rai katika upande wa michezo inapamba na habari kubwa inasema uzalendo janga la soka Tanzania. Na maana Watanzania hawana uzalendo. Na habari nyingine nasema hiki hapa kilichozimaliza Ujerumani, Argentina, Hispania. Basi kuweza kukifahamu, nunua gazeti lako hili la Rai uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Simba yaendelea kuishika Singida, zatoka sare kombe la Kagame, vita robo finali kombe la dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Yanga yaongeza watatu shirikisho. Na habari nyingine nasema CAF yaikamua Mtibwa dola 1500. Na gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa nasema bado wawili za hera kufunga kazi Yanga. Na habari nyingine nasema Kagere akaunti yake yazidi kunona, ni baada ya kuendelea kupiga mabao akiifungia timu yake mpya ya Simba. Kilichosababisha uhaba wa mashabiki viwanjani hiki hapa. Basi kuweza kujua kilichosababisha upungufu wa mashabiki viwanjani, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti ya Afrika Leo likipambwa na habari kubwa nasema kwa nini kombe la dunia limekuwa mwiba Afrika? Hiyo ni makala, basi uweze kufahamu, nunua gazeti lako hili la Afrika Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi jinsi watoto wanaoambatana na wachezaji wanavyopatikana. Na gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa nasema sare ya 1-1 yazipeleka Simba Singida robo finali Kagame. Na habari nyingine nasema CAF yaidhinisha Mtibwa Sugar kucheza shirikisho mwakani. Na habari nyingine nasema Yanga yawaongeza watatu kombe la shirikisho. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema waliokosa penalti Colombia watishiwa kupigwa risasi. Na habari nyingine nasema kilichoiponza Simba kwa Singida United hiki hapa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Mbelgiji atua Simba. Huyu ni kocha mpya anayetajwa kutua Simba ni ambaye ni Mbelgiji. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Mbappe Griezmann mwisho kesho, asema Suarez. Neymar naye kuendeleza rekodi kwa Ubelgiji. Kagere raha sana Simba. Na habari nyingine nasema Neymar ajitetea kumdanganya mwamuzi. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema vigogo walivyoteleza 16 bora Urusi. Na habari nyingine nasema msiba wa Patrick utata mtupu, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Soka likipambwa na habari kubwa inasema Mo ashusha wawili Simba, ni pamoja na Ahmed Ture wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Hassan Dilunga wa Mtibwa ndani. Na habari nyingine nasema huyu dogo Rashid Juma ni hatari, mamilioni ya Simba yamchanganya Kahata.
Na habari nyingine nasema Dani Serunkuma atajwa tena Msimbazi. Huyo Kagere kama kawa hatupia moja na bado Simba yote ya ubingwa haijacheza. Katika upande wa mwisho wa gazeti hili napamba na habari kubwa nasema Mbappe apigiwa debe Ballon d'Or. Na gazeti jingine ni gazeti Jangwani likipamba na habari kubwa nasema Yanga Sports Club yapeleka mashine tatu kafu. Clement Sanga aundiwa zengwe, Binkleb ajichomoa kamati ya Tarimba. Na habari nyingine nasema harakati za usajili Yanga Sports Club ni na hatma ya Kipre Cheche. Upande wa mwisho gazeti hili napambwa na habari kubwa nasema alipaniwa, Neymar ajitetea kumdanganya mwamuzi. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kocha Simba huyu hapa amshuhudia Kagere akitupia, amewanoa mabingwa Afrika. Na habari nyingine nasema Zahera amtanguliza striker Mkongo CAF. Binkleb kaachia ngazi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ni yule mjumbe wa kamati maalum ya usajili ndani ya Yanga ameamua kujichomoa katika kamati hiyo. Mtanzania atakiwa na timu kubwa za England ni Yusufu Poulsen huyu. Na habari nyingine nasema Star Yanga ala shavu nene Kenya. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na upande wa mwisho gazeti hili ambao unatimisha kurasa za magazeti kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti na pamoja na habari kubwa nasema acheni kukariri, asema Ken, Waingereza wanaweza kufika fainali Russia. Huyu ni Harry Kane akisema kuwa watu waache kukariri, Waingereza wanaweza kufika fainali huko Russia. Na tetesi za mastaa juu, Yusuf Poulsen atakiwa na klabu tatu za England. Basi hilo ndio gazeti Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo kila siku na magazeti, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata magazeti na habari mbalimbali za kimichezo. Asante sana.